Don't have love, you cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see the true God in your life.
What makes us different?
Nini kinatufanya tuwe tofauti?
What makes us different? Are we the best more than disabled?
Je, sisi ni bora kuliko watu wenye ulemavu?
Who made them?
Nani aliyewafanya?
Who made you?
Nani amekuumba?
God. He allowed all the things
Mungu ameruhusu yote haya
to check us if we love one another.
kutukagua kama tunapendana.
And everything happening for the reason.
Na kila kitu kinatokea kwa sababu.
Don't see yourself like you are favored more than her.
Usijione kwamba wewe una kibali zaidi kuliko yeye.
You may have a great trouble more than her.
Wewe unaweza kuwa na matatizo makubwa kuliko hata yeye.
If we allow love to lead us,
Tukiruhusu upendo kutuongoza,
the life of disabled, it will be easy.
maisha ya watu wenye ulemavu yatakuwa rahisi.
So, Christian, they are very good to go somewhere to buy anointing oil, to buy anointing water.
Kwa hiyo Wakristo ni wazuri sana kwenda mahali fulani kununua mafuta upako.
1,000 you can buy it.
Unaweza kununua hata 10,000.
Or 10,000. Easy, but you cannot help your neighbor if you have the problem.
Rahisi sana. Lakini huwezi kumwangalia jirani yako anapokuwa na tatizo.
That's your oil become just your oil, not anointing oil.
Yale mafuta yanakuwa ni mafuta tu, sio mafuta yenye upako.
Why?
Kwa nini?
You left your neighbor home.
Umemwacha jirani yako nyumbani.
By the way, the true God is not selling power.
Mungu wa kweli hauzi nguvu yake.
See now, all the package you are seeing there,
Ona sasa, furushi lote ambalo naliona pale.
they came here to buy.
Je, wamekuja hapa kununua?
They receive free.
Wanapokea bure.
If we need to see the blessing from God,
Kama tunahitaji kuona baraka kutoka kwa Mungu,
we must acknowledge each other.
lazima tutambuane.
If we acknowledge each other as long we are living in this world,
Tukitambuana kwa kuwa tunaishi hapa duniani, maisha yetu
our life, it will be the best life.
yatakuwa ni maisha yaliyo bora.
It's very easy as a Christian
Ni rahisi sana kama Wakristo
to go to somewhere, a man of God to see maybe shilingi 100,000,
kwenda mahali fulani kwa mtumishi wa Mungu kumuona tu 100,000, 300,000,
300,000. You left your neighbor home.
umemwacha jirani yako nyumbani
Yamkini anahitaji 50,000 tu. Just to see
ili muone tu
300,000. Still your problem remains the same.
bado tatizo lako linabaki pale pale.
Some of you, you may travel to go in the different nations
Baadhi yenu mnaweza kusafiri kwenda mataifa mbalimbali
to seek breakthrough.
kutafuta mpenyo, bado
Still, you left your neighbor with a problem.
umemwacha jirani yako na matatizo.
Solve the problem of others.
Tatua matatizo ya wengine, Mungu atatatua matatizo yako.
God will solve your problem. Be sharp to save others.
Uwe na haraka kuwasaidia wengine,
God will be sharp to save you.
Mungu atakuwa na haraka kukusaidia.
As you know, if you give love, you will receive love.
Kama unavyofahamu, ukitoa upendo utapokea upendo.
If you give mercy, you receive mercy.
Ukitoa rehema utapokea rehema.
If you give forgiveness, you receive forgiveness.
Ukitoa msamaha utapokea msamaha.
If you bless others or you bless your neighbor, God will bless you.
Ukiwabariki wengine ama ukimbariki jirani yako, Mungu atakubariki na wewe.
If you help your neighbor, God will help you.
Ukimsaidia jirani yako, Mungu atakusaidia na wewe.
But if you cannot help your neighbor,
Lakini kama huwezi kumsaidia jirani yako,
no matter how many times you travel to go to the different men of God,
haijalishi mara ngapi utasafiri kwenda kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, utakuwa unapoteza muda wako.
you'll be wasting your time. Who is around you?
Nani amekuzunguka?
What he need?
Anahitaji nini?
It Do you have?
Je, unacho?
Don't say, I have a little.
Usiseme nina kidogo.
Everything that we are receiving from God is great.
Kila kitu tunachopokea kutoka kwa Mungu ni kikubwa.
That's why God is blessing us at his own time.
Ndio maana Mungu anatubariki katika muda wake.
Let us demonstrate the love of God
Acha tudhihirishe upendo wa Mungu
as he chooses to demonstrate his love to us.
kama alivyochagua kudhihirisha upendo wake kwetu.
Are you sharp to deliver others?
Je, uko na haraka kuwasaidia wengine?
Are you sharp to deliver others?
Uko na haraka kuwasaidia wengine?
If you are sharp to deliver others,
Ukiwa na haraka kuwasaidia wengine,
God will be sharp to deliver you.
Mungu atakuwa na haraka kukusaidia.
If you're not sharp to deliver others,
Kama hautakuwa na haraka kuwasaidia wengine, kumbuka, usitarajie
remember, don't expect your deliverance to be a permanent deliverance.
kwamba ukombozi wako utakuwa ni wa kudumu.
You want breakthrough.
Unataka mpenyo.
Are you giving others a breakthrough?
Je, unawapa mipenyo wengine?
If you don't give them,
Kama usipowapa,
you can't receive breakthrough.
huwezi kupokea mpenyo.
What I'm giving you is a principle of God Almighty.
Hii ninachokupa ni kanuni ya Mungu mwenye uweza.
Whether you worship here or you worship where,
Uwe unaabudu hapa ama huko na kuabudu,
this is the truth.
hii ndio kweli.
Nothing you will lose.
Hakuna unachoweza kupoteza, hakuna utakachokosa.
Nothing you will lack. Choose now to allow your heart to lead you,
Chagua sasa kuruhusu moyo wako ukuongoze
to help those who surround you.
kuwasaidia wanaokuzunguka.
They may be wrong by seeing them with your eyes.
Wanaweza kuwa wana makosa kwa kuona kwa macho yako.
Are you available to cover their nakedness?
Je, we upo pale kwa ajili ya kuwafunika uchi wao?
If you available to cover their nakedness,
Kama utakuwepo kwa ajili ya kufunika uchi wao,
God, He will cover your nakedness.
Mungu ataufunika uchi wako.
If you are enjoying to see them, they are naked,
Kama unafurahia kuona uchi wao,
even God will be happy to see you are naked.
hata Mungu atafurahia kuona uchi wako.
Okay, maybe you don't have money.
Labda hauna fedha,
You may say, this person is a drunkard.
unaweza kusema huyu mtu ni mlevi.
You may give the drunkard person the advice.
Unaweza kumpa huyo mtu mlevi ushauri tu, ushauri tu
Just advice. What you have.
ulicho nacho.
I don't have money.
Sina fedha,
I don't have a job.
sina kazi,
But your advice to your neighbor is the best giving.
lakini ushauri wako kwa jirani yako, hiyo ndio zawadi bora.
He may not change today,
Anaweza asibadilike leo,
but the message, as long as delivered,
lakini ujumbe kwa kuwa umefika, siku moja atabadilika.
one day he will change. Your advice that you advise him or you advise her will remain there.
Kwa ule ushauri uliompa, uliomshauri, utabakia pale.
He will be sleeping. Your advice just
Atakuwa kilala, ushauri wako utakuwa unamjia, unachukua nafasi kwenye ufahamu wake.
taking place in his mind or her mind. He will just keep drunken, but still, your advice still in your mind.
Atakuwa anaendelea kulewa, lakini bado ule ushauri wako unachukua nafasi kwenye ufahamu wake.
One day, you will see your advice saving a drunken person.
Siku moja utaona ushauri wako unamwokoa mlevi.
Some of you, you become born again because of the advice of your neighbor.
Baadhi yenu mmezaliwa mara pili kwa sababu ya ushauri wa majirani zenu.
They not pray for you, but they advise you.
Hawakuombea, lakini walikushauri
And you follow the advice.
na ukaufuata ushauri wao.
So most of the time we think to give is just only to have money.
Kwa muda mwingi tunafikiri kutoa ni kuwa na fedha tu.
Even just to hold this woman here
Hata tu kumsaidia mwanamke huyu hapa kama hivi, huo ni utoaji, ni utoaji, ni utoaji.
like this, it's a giving. It's a giving. It's a giving. Because all of us, we think giving is just money.
Kwa sababu wote tunafikiri kutoa ni fedha tu.
Think twice if you're a child of God.
Fikiria mara mbili kama ni mtoto wa Mungu.
You are busy to seek miracle in the church.
Unajishughulisha sana kutafuta miujiza kanisani.
Are you a miracle to the need?
Je, wewe ni muujiza kwa wahitaji?
You are just going different places to seek the miracle.
Unaenda eneo tofauti tofauti kutafuta miujiza.
Are you a miracle to the need?
Je, wewe mwenyewe ni muujiza kwa wahitaji?
If you're not a miracle to the need, how can you receive the miracle?
Kama huwezi kufanyika muujiza kwa wahitaji, unawezaje kupokea muujiza?
Because when the needy, they see you visiting them,
Kwa sababu wahitaji wanapokuona unawatembelea, huo ni muujiza tayari kwao.
it's a miracle to them. I don't get what I'm saying.
Sijui unapata ninachokisema.
When the orphan, they see you there just going to visit them,
Pale watoto yatima wanapokuona umeenda tu kuwatembelea,
to them is what? Miracle.
kwao ni muujiza.
Busy going this area, going this way, thinking a miracle.
Unashughulika sana kwenda huku na huku kutafuta muujiza.
There is no way you can receive a true miracle
Hakuna namna ukapokea muujiza wa kweli
if you are not a miracle to the need.
kama wewe huwezi kufanyika kuwa muujiza kwa wahitaji.
We are the same.
Tuko sawa.
We are the same.
Tuko sawa.
We have the same color.
Tuna rangi moja.
It's not seeing.
Haoni.
So if now, when I hold him,
Kwa sasa kama nitamshika,
I become a miracle to him.
mimi nafanyika kuwa muujiza kwake.
So I can take him.
Kwa naweza kumchukua kirahisi tu.
Easy. Easy.
Kirahisi sana.
Easy.
Kirahisi.
Easy.
Rahisi tu.
Where he was?
Wapi alikuwa amekaa?
Right. Yes. So he was struggling here.
Kwa alikuwa anateseka hapa.
But if you help him,
Lakini ukimsaidia
you become the miracle to him.
unafanyika kuwa muujiza kwake.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
If you want a permanent miracle in your life.
Ukitaka muujiza wa kudumu kwenye maisha yako.
No matter how many times I will pray for you,
Haijalishi mara ngapi nitakuombea na ukafunguliwa,
you will be delivered. Blessing need you to bless others.
baraka zinakuhitaji wewe uwabariki wengine.
Remember, one day, all of us, we are going to the same grave.
Kumbuka, siku moja sisi wote tunaenda kwenye kaburi moja.
They don't put you on the sky.
Hawakuweki angani.
One grave.
Kaburi moja.
One grave.
Kaburi moja.
So why we see ourselves we are best more than others?
Kwa nini tunajiona kuwa tuko bora kuliko wengine?
If when we die, they put us there.
Wakati tukifa wote watatuzika chini.
Together.
Pamoja.
Same grave.
Kaburi moja.
Same color of grave.
Rangi ile ile moja ya kaburi.
We are the flesh.
Sisi ni mwili.
But the real us is the spirit.
Lakini sisi halisi ni roho.
So we should not condemn one another
Kwa hiyo tusihukumiane
because of the flesh.
kwa sababu ya mwili.
No poor in the spirit,
Hakuna aliye maskini rohoni,
but they're the poor in flesh.
lakini kuna umaskini kwenye huu mwili,
Because spirit don't eat.
kwa sababu roho haili.
So you are the spirit.
Kwa hiyo wewe ni roho.
You will receive strength if you strengthen others.
Unapokea nguvu ukiwatia nguvu wengine.
Okay, you are waiting until you have 1 million to help others.
Ndio unasubiri mpaka uwe na milioni 1 uwasaidie wengine.
To help is all about how much you have.
Kusaidia ni yote kwa kile ulicho nacho.
Shilingi 10,000 ambayo unaiona wewe ni ndogo kwa yatima, it's a miracle. One day we went somewhere to visit the orphanage center somewhere.
Siku moja tulienda kutembelea kituo cha yatima sehemu fulani.
There Bagamoyo.
Kule Bagamoyo.
Tulikuta watoto wanakunywa uji mwezi mzima, asubuhi na jioni. Just a porridge, just uji. Asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Tulivyoenda pale mpaka watoto they were crying.
Walikuwa nalia.
Mungu umetuona. Let us open our heart
Acha tufungue mioyo yetu
and let us be a good messenger.
Na acha tuwe wajumbe wazuri.
Most of us, we think
Tulio wengi tunafikiri kusaidia ni fedha.
to help is just money. Just money is to help.
Fedha ndiyo kutoa.
Wrong gospel.
Hiyo ni injili potofu.
Let us preach the true gospel.
Acha tuhubiri injili ya kweli.
And let our life preach the true gospel.
Na acha maisha yetu yahubiri injili.
He's living in love. He's living in love. Jesus. My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth. Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.